Wanane wamekamatwa kuhusiana na vijikaratasi vilivyoripotiwa kuzua wasiwasi katika maeneo ya Rift Valley, huku serikali ikikana kuhusika kama ilivyodaiwa na baadhi ya wanasiasa. Akizungumza kwenye mkutano uliowaleta pamoja wakuu wa usalama katika eneo hilo, waziri wa usalama Fred Matiang'i alifichua kwamba maafisa zaidi wa usalama watatumwa maeneo yaliyotajwa kuwa na uwezekano mkubwa wa kuwa na taharuki wakati wa uchaguzi. Matiang'i pia alipuuzilia mbali tuhuma za wanasiasa wanaodai kwamba anaendeleza mikutano na machifu na manaibu wao kuwashawishi wananchi kuegemea upande mmoja wa siasa.
A word of jambo. Hey, mambo? Mtatukaribisha just.
My faith is in the people of Kenya as a leader. Our people have come of age. Our democracy is mature. People can tell nonsense from all those kinds of things and the claims that are being made around. Even the claim that you had yesterday that the leaflets were authored by people from the office of the president. Now we have 8 suspects in police custody and none of them is an employee of the office of the president. Some of our leaders look like they are inoculated against the truth, that they can never speak anything truthful.